Sawa moja, unawazungumziaje kwa mashabiki ambao wako pembeni yako? Kuna Kiwale, kuna Mchome Mapovu. Leo hii wamekuja kukusapoti. Unawazungumziaje hawa watu wawili?
Wamekuja kunisupport? Ah, yani hao ni wanafiki sawa. Wamekuja kumsikia, wamekuja kutafuta udhaifu kwamba nyama zilikuwa ndogo.
Ndogo ama za kutosha?
Zipo kweli?
Kwa kuja kuangalia.
Waliokosa supu ni wangapi? Yaani wamekuja kuchukua data afu wapeleke, lakini mwisho wa siku waulize kila kitu sikimeenda sawa.
Kabisa.
Nyama imeiva vizuri.
Yaani nyama za kutosha, chapati mimi nimepewa 5. Kwa hiyo
Yaani chapati tano kama ametuangaza vile. Chapati tano, lakini wenyewe wamepewa mbili mbili, sio wametupa tano.
Kwa nini tano?
Sasa nashindwa kuelewa bana hawa jamaa.
Mlisema ni chache.
Wametupa chapati tano. Yaani namaliza tu supu wakaniletea na libakuli. Tena sio bakuli, hotpot limejazwa supu. Ah! Nikasema ya bwana wameamua kutunyosha.
Mlisema ni chache. Fumau.
Yaani kiukweli
tano walisema ni chache. Ndio maana mkapewa chapati tano.
Yaani kiukweli chapati jamani tano ni nyingi. Tano ni nyingi. Yaani chapati tano nimepewa mpaka hivi nimekula mbili.
Ndio hizi hapo zimebaki.
Yaani niko hoi.
Jasho linatoka tu.
Yaani kiukweli mimi naona wachezaji wa Simba na viongozi wamebeba goli nyingi sana watembea nazo. Mzigo mzito tano. Ah. Soma sana.
Mchome, kuna baadhi ya watu wanalalamika, wanasema kwamba Mchome yule anaonekana kwamba ni ile jezi tu anaivaa ni kama sengine kuonyesha yeye ni Simba, lakini moyoni mwake kabisa yeye ni Yanga. Naona Godi anakusaidia akushikie kwanza. Sawa sawa.
Nishikia mzigo mzito.
Sawa sawa. Watu wanasema we moyoni ni Yanga.
Kiukweli kama ni mtu wa mafanikio, kama ni mtu wa burudani, unaweza kawa Simba lakini ukashabikia Yanga. Hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe si mtu wa mpira mzuri. Kama unapenda burudani, sawa. Kama unapenda mpira mzuri.
Vitu hivi unapata Jangwani
Yani jamani, raha. Taburere! Taburere! Jamani leo naongea sasa kama msemaji wa naongea sasa kama msemaji. Msemaji wetu ni Muongo. Sasa mimi ndo nakuwa msemaji wa mashabiki. Jamani sikilizeni.
Msemaji gani Muongo?
Ahmed Ally ni Muongo.
Uongo wake nini?
Ahmed Ally alituambiaje? Sawa, kipindi anasajiliwa Onana walimpigia simu Eto'o. Eto'o akamwambia kile ni kifaa jamani, yule ni kifaa.
Oe, tuliongea na Samuel Eto'o akasema Onana ni bonge la chuma, chukueni Onana.
Akasema Akatuambia, sikiliza sasa, akatuambia tena kuelekea kwenye dabi. Sawa, Robertinho anaandaa kikosi na mabomu Bunju. Alafu tumekuja tumekufa tano.
Mambo yako wazi. Mbona mzungumzaji?
Juzi kati anasema Salman Matola ndo kocha bora, akati walimfukuza msimu uliopita.
Inaonekana pale Simba katika timu yako kuna makocha wako pembeni kwa ajili ya emergency.
Yaani pale anayepanga kikosi sio kocha. Kwa sababu gani? Nimemwangalia Robertinho alivyoondoka. Tumecheza na Namungo kikosi kile kile. Ina maana anayepanga kikosi Simba sio kocha. Kuna mtu, kuna viongozi wanapanga kikosi. Mbona kikosi alivyoondoka Robertinho nikajua mabadiliko yatatokea. Kile kile. Ina maana anayepanga kweli sio ule mzee, mzee ametoa kafara tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia klabu ya Simba sasa hivi swala la ubingwa basi au mapema?
Yaani Simba sasa hivi mimi nachukuliaga mfano na Zuena. Simba ni mfano wa Zuena, imevurugika. Simba imebadilika. Simba sasa hivi sio wasemaji, sio viongozi, sio mashabiki, wanajifonya fonya tu mtaani. Yaani ukipishana nao wana hasira. Mimi tu peke yangu ndio nimechagua upande wenye furaha. Mimi na enjoy.
Yaani wewe ni shabiki wa Simba lakini unaishabikia Yanga.
Msimoji sana. Mimi ni shabiki wa Simba, nashabikia sio Yanga, nashabikia mpira mzuri.
Mpira mzuri.
Na kwa sasa mpira mzuri uko Yanga. Kwa nini nisiwepo kushabikia?
Nyama.
Mimi sitaki stress jamani. Mimi masuala ya kufa na pressure mimi nataka. Mimi sitaki stress, nataka burudani. Kwenye sherehe wametualika wakasema, jamani mliochoshwa na kipigo mje tuwapokee. Sasa kwa nini mimi nilichoshwa nisije? Mimi niwaweke magoli 5.
Lakini hapo hapo.